Baba, kina baba, kina kaka, tuwaache watoto wa kike wasome. Tuwaache watoto wa kike wasome. Mara nyingi huwa tunapenda kuzungumza, mtoto wa kike ujitunze, hakikisha upati mimba, ni sawa, lakini mimba haiji na mvua. Mimba inatolewa na kina baba. Kina baba wasipobadili tabia zao za kuwafata watoto wa kike, hatufiki mahali. Sisi tunaongea sana watoto wa kike, na mkitaka kujua mfano hivi, kuna kina baba hapo waliovaa sare jamani? Kikundi cha kina baba kilichovaa sare. Kikundi hapa cha kina baba walichovaa sare. Lakini angalia vikundi vya kina mama vyenye sare. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanawake ni hulka yetu kukutana, kuzungumza changamoto zetu kila wakati. Na kwa sababu hiyo watoto wetu wa kike pia tunawalea kwa mtindo huo huo wa kukutana nao, kuzungumza nao. Watoto wetu wa kiume, leo niseme, baba zetu, kaka zetu, muongee nao. Na ninaposema muongee nao, kuna watu wananitazama macho fulani hivi, kwa sababu baba wenyewe wengine watu wazima wanawafuata watoto wadogo. Ah, sio walioko huku mbele jamani. Walioko huku mbele wako vizuri, lakini wote basi nizungumze na wababa wote. Wababa watu wazima, tunatamani kama sisi wamama watu wazima tunavyozungumza na watoto wetu wa kike, nanyi mzungumze na watoto wa kiume na majukumu yao kwenye jamii. Mtoto wa kike akisoma vizuri, mtoto wako wewe ambaye ni wa kiume atapata mke bora zaidi. Watoto watasoma vizuri zaidi, familia itakuwa bora zaidi. Pale nilipopita nimemkuta mtoto wa miaka 16 ana mtoto kampeleka hospitali. Miaka 16, pamoja na sera zote na sheria zote, mtoto wa miaka 16 ana mtoto na kaenda hospitali. Yaani yeye mwenyewe mtoto kampeleka mtoto mwenzie. Na nimemuuliza, huyu mtoto wewe unakaa umeolewa? Hapana, nakaa nyumbani. Nyumbani kwa baba yako? Ndio. Aliyekupa mimba ni kijana au mtu mzima? Akanijibu ni mtu mzima. Kina baba niwaombe sana. Hapa ninaweza nikasikia minong'ono, oh, kuna wamama watu wazima na wenyewe wanawafuata watoto. Nasikia minong'ono huko ya kina baba kwamba hata sisi wababa wengine wadogo, wamama wanatufuata. Leo nimewaambia ni siku ya kuzungumza mambo mazuri ya kina mama. Haya mengine, changamoto za kina mama ni za siku nyingine, siku ya wababa ndio tutaongea hizo. Leo ni siku ya kina mama. Kina mama oye! Kwa hiyo niwaombe sana baba zangu na kaka zangu, tuwaache watoto wa kike wasome. Tusipofanya hivyo, hii kauli mbiu yetu itakuwa haina maana. Hatutaweza kufikia usawa wa kijinsia ikiwa mtoto wa kike hapewi mazingira mazuri ya kuendeleza ndoto zake, tunamkatisha. Hatutaweza kufikia usawa wa kijinsia kama mtoto wa kiume kwenye jamii anatazamwa kama mtoto wa chini. Hapana, tunataka watoto wote walelewe sawa. Ndio usawa tunaozungumza hapa.